Bwana, balaa zito ambalo limetokea pale nchini Nigeria. Wengi tunafahamu kwamba Harmonize Hamonenga pamoja na kikosi chake cha Konde Music Gang kwa sasa hivi wapo nchini Nigeria. Lengo lao ni kwenda kutengeneza albamu ambayo Harmonize ameipatia jina la Cool, ambayo albamu hiyo tuliona majivuno kibao ambayo Harmonize ameweza kutuonyesha na kutuambia kwamba anaiandaa albamu yake na anawishi kwamba inaweza ikawa ni albamu kubwa kuliko albamu zote ambazo zimeweza kutoka katika mwaka huu. Na mpaka sasa hivi Harmonize ameweza kutua pale nchini Nigeria pamoja na kikosi chake chote, nikiwa namaanisha Ibra, Anjella na wengine kibao ambao wameweza kushuka pale nchini Nigeria. Lengo kubwa ni kuweza kutengeneza video na kuiweka sawa albamu yao. Albamu hiyo imeshirikisha wasanii wengi kibao kutoka nchini Nigeria na wengine kutoka nchi mbalimbali ikiwemo South Africa na wengine kibao. Mpaka sasa hivi ameweza kushuka pale nchini Nigeria. Lengo lao kubwa ni kuweza kutengeneza albamu yao kuikamilisha. Bwana, kilichotokea pale nchini Nigeria ni kizito, ambako tunafahamu kwamba Nigeria wanapatikana manguli wa mziki wakubwa sana, nikiwa namzungumzia Davido, Wizkid na wengine kibao na kina Tekno na wasanii wengine wakubwa ambako wako pale nchini Nigeria. Sasa Konde Music Worldwide ambako inasimamiwa na CEO wao Harmonize Amoboy, ambako mpaka sasa inavyosemekana kwamba Ibra ameweza kupata shavu zito kutoka kwa msanii mkubwa wa pale nchini Nigeria. Bwana, Msafi Media, kama bado hujabonyeza neno subscribe basi hujachelewa. Unaweza kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutembelea pale mjini Instagram yetu ambako unaweza ukatufollow kama Msafi Media, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia hii ni Hot Chamber ya Msafi Media, chamber ambayo linakuvumbulia habari ambazo zimejificha chini ya kapeti, na habari zenyewe ni kama hizi ambazo tunakusogezea hapa. Kwa kwanza kabisa kuweza kupata update zinazojiri kwa wakati. Bwana, wengi tunafahamu kwamba Konde Music Worldwide kwa sasa hivi wako nchini Nigeria, wameenda kufanya ziara ya kuweza kuirekebisha albamu ya Old School ambayo mpaka sasa hivi iko mbioni kuweza kutoka. Bwana, tunavyofahamu kwamba Konde Music Worldwide ina wasanii wakali wengi wakiwemo wakina Ibra, I mean Country Boy, Wanjela na wengine ambao bado hatujafahamishwa, lakini inasemekana kwamba wako pale Konde Music Worldwide. Bwana, shavu ambalo amekumbana nalo Ibra kutoka Konde Music Worldwide, ambako baada ya kuingia katika studio moja lengo la kwenda kuirekebisha albamu ama kuikamilisha albamu yao ya Old School, albamu ambayo mmiliki wa albamu hiyo ni Harmonize Hamonenga. Sasa baada ya kuingia hapo inavyosemekana kwamba wakakutana na msanii mkubwa wa nchini Nigeria, namzungumzia Davido, ambako Davido ni msanii ambaye huwa anafuatilia miziki ya Afrika kwa jumla. Ukimzungumzia Davido ni msanii mkubwa sana ambako hata hapa nchini Tanzania ana heshima kubwa sana na anaheshimika na wasanii wakubwa vile. Pia vile vile usiweze kusahau kwamba Davido ndio msanii ambaye ameweza kumpa nafasi kubwa Diamond Platnumz, na ndio msanii ambaye ameweza kumweka katika level kubwa Diamond Platnumz. Mpaka hapa leo tunamfahamu Diamond Platnumz na anaendelea kuipepea bendera yetu ya Tanzania. Right now ameamua kuweza kumpa shavu msanii wa Konde Music Worldwide, ambako inavyosemekana kwamba Davido baada ya kumuona Ibra aliomba afanye naye collaboration. Yeye mwenyewe Davido ndio aliomba kufanya collaboration na Ibra, ambako inavyosemekana kwamba Davido ana ngoma yake ilikuwa na ngoma yake anairekebisha. Baada ya kumuona Ibra akamuomba aweze kufanya naye collaboration katika ngoma hiyo, aweze kuingiza at least sauti yake pale ili mambo yaweze kuwa safi kabisa. Na hata hivyo Ibra kuweza kupinga, na mpaka sasa hivi inavyosemekana kwamba Ibra yuko katika mkakati wa kuweza kuikamilisha ngoma hiyo ili itoke naye aweze kupata nafasi. Sasa tunaangalia kwamba pengine hii ndio nafasi ya kuweza kumfikisha Ibra mahala pengine, mahala ambako pengine anaweza akafika mbali zaidi kimziki. Unajua msanii mkubwa kama vile Davido ukiweza kufanya naye collaboration ukatulia vizuri, ngoma yake huwa inafuatiliwa na wasanii kutoka mataifa mbalimbali. I mean inamaanisha dunia nzima. Kama unavyofahamu kwamba Davido naye pia ni msanii miongoni mwa wasanii ambao walishawahi kuingia pale Marekani na kuweza kufanya collab na wasanii wakali pale nchini Marekani. Na pia vile vile Davido ni msanii mkubwa ambako ana heshima na tunzo kibao ameshaweza kuzichukua katika mataifa mbalimbali. Nikiwa nazungumzia Nigeria, Marekani pia pale alishawahi kushiriki na akachukua tuzo kibao. Kwa hiyo ni msanii ambaye anafuatiliwa At least na wigo mkubwa wa Afrika na pamoja na dunia nzima kwa ujumla katika ngoma zake ambazo anaimba. Kwa hiyo pengine nafasi hii inaweza ikamvusha Ibra kutoka mahali pamoja kuelekea mahali pengine kama ambavyo amefanya kwa Diamond Platnumz mpaka sasa hivi anafahamika. Lakini kwa habari ambazo mpaka sasa hivi zimetufikia ni kwamba inavyosemekana kwamba mtu mzima Harmonize Hamonenga anatumia nafasi kubwa sana ili kuweza kumshindanisha Ibra pamoja na msanii kutoka WCB. Bwana, wengi tunamfahamu Chui wa WCB, hapa namzungumzia mzee wa Lala, Rayvanny Vanny Boy ambao mpaka sasa hivi anatamba kwa kibao chake cha Lala na ngoma nyingine kibao na albamu yake kwa ujumla ya Sound of Africa ambayo albamu hiyo imefanya vizuri na mpaka sasa hivi inaendelea kufanya vizuri. Rayvanny ni msanii kutoka WCB, WC Nenga ambayo inasimamiwa na CEO wao Diamond Platnumz Simba Chibudi Chibude, ambako kwa sasa hivi Diamond naye yuko nchini South Africa anaandaa albamu yake pia ambayo bado hajatupatia jina. Kwa hiyo Rayvanny ni msanii ambaye anaendelea kufanya vizuri sana, na hapa katikati baada ya kutokea figisu la yeye pamoja na Harmonize na kuweza kuachia ngoma, Harmonize aliachia ngoma inayofahamika kwa jina la Vibaya, ambao kwa asilimia kubwa ngoma hiyo aliweza kumwimbia aliyokuwa mpenzi wake, na mzungumzia Kajala Masanja. Lakini pia Rayvanny aliweza naye kuachia ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Ungenyamaza ama Nyamaza, ambako kwa asilimia kubwa hii ngoma hile aliimba ili kwa ajili ya kumrekebisha Harmonize Hamonenga kwa kile ambacho amekifanya. At least tumeona kwamba wasanii kibao waliguswa na swala hili. Mmoja ya wasanii ambao wameguswa na swala hili alikuwa ni Ibra, ambako Ibra naye aliachia ngoma yake. Ndo kitu ambacho Ibra ameweza kukifanya katika ngoma hile. Ibra amejigamba sana kwa kusema kwamba Rayvanny hamwezi kimziki, na hata hivyo swala hilo lilithibitishwa na Harmonize Hamonenga baada ya kujigamba naye kwa kusema kwamba uwezo wa Rayvanny katika swala zima la mziki hauwezi kufikia katika uwezo aliokuwa nao Ibra katika mziki. Tunafahamu kwamba uwezo alionao Rayvanny katika swala zima la mziki, Rayvanny ni msanii ambaye anakava katika nafasi zote. Ukimweka katika R&B Rayvanny anatusua, ukimweka katika hip hop otherwise naye pia anafanya vizuri, lakini pia katika huu mziki ambao anauimba nao pia ni msanii ambaye anafanya vizuri. Tumeona ngoma mbalimbali, ngoma kadha wa kadha ambazo Rayvanny ameweza kubadili tindo at least na pia akaweza kutusua, lakini Ibra tumemwona katika muondoko mmoja tu wa mziki. Kwa hiyo pengine Harmonize anamuandaa Ibra ili aweze kukava katika nafasi zote, ili mradi basi aweze kuja kumshusha Rayvanny katika nafasi ambayo yuko na. Shabiki wameweza kulizungumzia swala hili kuhusiana na Rayvanny pamoja na Harmonize Hamonenga, na swala zima la Harmonize kutumia nguvu kubwa kuweza kumpushi Ibra kuweza kufikia nafasi ambayo level nafasi ama level ambayo amefikia mtu mzima Rayvanny Vanny Boy. Wengi tunafahamu uwezo wa Rayvanny na Ibra kwa ujumla. Mpaka sasa hivi asilimia kubwa ya mashabiki wamelalamika kwa kusema kwamba Ibra kimziki bado, lakini kuna wale waungwana ambao wao wanajiita waungwana wanasema kwamba wamemlaumu Harmonize kwa sababu Harmonize inavyoonekana mziki wake anatumia nguvu kubwa sana ili kuweza kutengeneza bifu na upande mwingine. Na